Zanguni tuwasomeshe watu dini, tusomeshe watu dini. Wanaofanya kazi ya taalimu wafanye kazi kikweli. Kheri ya dunia imefungwa katika ilm an-nafi' wal amal salih, na kila mmoja ataulizwa maswali matatu au kwa ujumla manne yaum al-qiyama. Kila mmoja ataulizwa, ataulizwa umri wake, ataulizwa ujana wake, ataulizwa ilmu yake, ameifanyia kazi vipi. Sasa kama wewe kwanza hiyo elimu huna, una swali la kwa nini hukusoma? Elimu yake ataulizwa, wa an ilmihi madha amila bih, ataulizwa elimu yake kaifanyia kazi. Sasa wewe hukusoma, kwa kwanza utaulizwa kwa nini hukusoma. Muda wa kusoma ulikuwa huna, lakini muda wa kukaa kutazama Yanga na Simba ulikuwa nao dakika 90, na ligi kuu imeanza. Mashughulishwa wakati wa ligi kuu, mashughulishwa wakati wa usajili, mashughulishwa hivi. Yaani ni mwaka mzima mashughulishwa vichaa nyinyi. Yaani nyinyi ni vichaa, mashughulishwa na ngozi iliyotua upepo. Vichaa. Mmekuwa vichaa, ule ni mpira, ni ngozi imetua upepo, yawashughulisha nyinyi. Mwatoa mali zenu mwaziangamiza katika ngozi. Huku dini ya Allah inahitaji, walimu wanahitaji, madaris zinahitaji, watu wanahitajia. Nini hela zenu mwatoa kwenye ngozi iliyotua upepo, ikapulizwa hewa, alafu yakimbizwa na watu 22. Jinga mkubwa wewe. Kama hiyo lugha ngumu hiyo, hebu acha huko uliko. Tunataka hizo lugha ngumu hizo muache huko mliko. Wallahi utaulizwa katika swali linalofuata, mtu ataulizwa mali yake, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali kaichumia wapi, vyanzo vyako vya mali kuchuma na umeitoa kwenye jambo gani? Utaulizwa yaumul qiyama kabla hujanyanyua mguu wako. Jiandae mbele ya Allah tabarak wa taala. Hii dini inahitaji rijali, wanaume wenye mali wa kweli watakaojitolea. Inahitaji rijali, mashekhe na maulama na maduati watakaolingania watu na kuwarudisha watu katika dini. Hii dini inahitaji rijal, rijalun la tulhihim tijaratun. Al-aya.